Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, madhabahu ambayo utatembea na Roho Mtakatifu waziwazi, madhabahu ambayo utamjua Mungu kinagaubaga, madhabahu ambayo Mungu atakusaidia kupitiliza, madhabahu ambayo nyota yako itang'ara kwa jina la Yesu, madhabahu ambayo utashindwa, amini, hautoshindwa kujua ndoto na maono yako, na lakini pia utaweza kutimiza lile kusudi la Mungu na kuacha kuishi kama kivuli hapa duniani. Sasa leo tuna mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa jina la Yesu, na Mungu ametupa neema tujifunze kitu hichi, na ninaamini leo utapata kitu kitakachoweza kukusaidia ili kwenye safari yako ya kuwa mtu mkuu usichelewe. Umeanza kuota ndoto za vitisho, ndoto mbaya, ndoto zinazoogopesha. Sababu ni hizi sita. Nafanya haya haraka sana. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikufanye upoteze ile nguvu ya kuota ndoto na kuwa na maono sahihi mazuri ya kupendeza ni kwa sababu ya dhambi. Ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anakwambia mkono wa Mungu si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini pia maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya dhambi watu wamepoteza utukufu. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye dhambi, moja kwa moja utakosa kutimiza maono yako, lakini pia ndoto zako zitabadilika. Lakini unapoacha maisha ya dhambi, ina maana Mungu ataanza kukubariki, ataanza kuonekana. Sasa unachohitaji ni kutubu, unachohitaji ni kuomba rehema unapokuwa umetenda dhambi. Labda umefanya dhambi ya zinaa, labda umefanya dhambi ya usaliti, labda umefanya dhambi ya kutosamehe, labda umefanya dhambi ya kuwa na chuki, kuwa na hasira za ovyo, kuwa ni mtu ambaye unafanya mambo yasiyofaa. Acha haraka. Umekuwa ni mtu ambaye unaangalia picha mbaya mitandaoni, unafuatilia miziki ya kidunia, unajitoa kwa mambo yasiyompendeza Mungu. Hayo yote ni milango ya kishetani. Umekuwa ni mtu ambaye unaenda kwa waganga, unatumia hirizi, unafanya ushirikina. Hayo yote hayatakufikisha popote na yatavuta ndoto mbaya kuanza kutokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni kukosa imani. Imani ni nini? Waibrania 11 inasema, 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Isaya 53 ile sura mstari wa 3 wa 4 na kuendelea, tunaona jinsi Mungu Yesu anavyosema alivyopeleka udhaifu wetu na kupigwa kwake tukapona. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Isaya 55:12 na 13, tunaona jinsi Mungu anavyoweza kutuongoza pale tunapomwamini na kumtegemea. Sasa unapoishi bila imani, unaishi bila uhakika. Ndio maana maandiko yanasema kwa imani yote yanawezekana. Ukiwa na imani kwa Yesu, yote yanawezekana. Unahitaji uponyaji, unahitaji biashara, unahitaji kazi, unahitaji ndoto njema, unahitaji kubadili historia ya maisha yako. Leo tembea na imani. Ikiwa na maana gani? Tembea na uhakika kwamba Yesu alikufa msalabani, akafufuka na amechukua udhaifu wako. Amini kwamba Yesu alikupa haki kwa kupigwa kwake. Amini kwamba unapoamini moyoni mwako unapata haki. Unapokiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana, alifufuka kutoka wafu, unapata wokovu. Leo ongeza kiwango chako cha imani. Unapochelewa kuongeza kiwango chako cha imani, unachelewa kupata matokeo. Maana maandiko yanasema kwamba mwenye imani atakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Imani ni password, ndo password ya utajiri, ndo password ya kupata muujiza, ndo password ya kupata chochote kwa Mungu. Hebu angalia, mama anakuja kwa Yesu, analia, anatoa machozi kwa sababu ya mtoto wake yuko mahututi. Yesu akamwambia, hatuwezi tukawapa chakula cha watoto mbwa. Kwa hiyo unapoingia mbele ya Mungu kwa kulia, kwa kunungunika, kwa kutokuwa mtu mwenye imani ila mwenye hisia za maumivu, Mungu atakuacha. Leo badilika. Ni kweli unapitia majanga, changamoto, vikwazo, vizuizi, unapitia hali ngumu. Acha kuziona hizo hali, anza kutembea na imani kwamba nimepona, nimefunguliwa, nimefanikiwa, nitastawi, nitakuwa nyota, maisha yangu yamebarikiwa. Unapoanza kuona hayo, kujitamkia hayo, kujisemea hayo makubwa, hayo mambo mazuri ndo yatakupata. Kumbuka watu wa giza, wao wanatamka maneno mabaya juu yako ili usifanikiwe. Wewe ni lini utaanza kunena na ikawa? Tembea na imani, tembea na neno la Mungu, tembea na uhakika, maana Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa maneno ya kusema kwamba imeandikwa. Na wewe leo tembea na imeandikwa, utaanza kuona matokeo, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini kitu cha tatu ni fikra hasi. Inawezekana ni mtu ambaye una fikra hasi. Ukiwa na fikra hasi, utaanza kuona ndoto za ajabu. Ukiwa na fikra hasi, utaanza kutembelewa na vitu vya ajabu, kwa sababu mawazo yetu, fikra zetu, akili zetu tukizibadilisha zikamwelekea Yesu, tunajitenga na uovu. Lakini tukizielekeza sehemu ya kukata tamaa, kuchoka, tutachoka na sisi. Ndio maana wale watu walioenda na Joshua na Caleb kupeleleza nchi ya Kanani wakarudi na taarifa mbaya, wale watu hawakuweza kuiona Kanani, walienda kufia jangwani. Lakini Joshua na Caleb, kwa sababu wao walileta taarifa za kuwatia moyo na kuwa na imani, wao wakafanikiwa. Kwa hiyo na wewe leo ukijenga fikra potofu, fikra hasi, fikra za kushindwa, fikra za kutofanikiwa, fikra za magonjwa, fikra za kukata tamaa, hata ndoto zako zitaanza kubadilika, zitaanza kuwa mbaya. Lakini unapojenga fikra chanya kwenye maisha, hata ndoto zako, hata maono yako, hata kusudi lako, hata hatima yako kubwa itafanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha nne, umeacha maisha ya sala, maombi na kufunga. Unapoacha maisha ya maombi, maisha ya sala, maisha ya kufunga, rafiki yangu, ndoto zitaanza kuwa mbaya. Watu ambao na wakochi, watu ambao wananitafuta wenye ndoto za kutisha, ukifuatilia maisha yao ni watu ambao wamejitenga na Mungu, ni watu ambao hawaombi serious, hawaombi rohoni. Wengine wanaweza wawe wanaomba lakini hawaombi rohoni. Kumbuka Mungu yeye anaangalia moyo, haangalii maneno unayoyatamka, haangalii kasi yako ya kunena maombi mengi, kufunga mfungo mingi, kukesha. Anaangalia unayafanya kwa nia gani. Unapobadilisha nia yako, unapobadilisha mfumo wa sala yako, unapobadilisha mfumo wa maombi yako, unabadilisha maisha yako. Bahati nzuri nimefundisha mbinu na namna kwenye vitabu tofauti tofauti juu ya sala, juu ya maombi, juu ya kuomba maombi yanayojibiwa. Leo vitafute na kupa uhakika utapata majibu ya maisha yako 100%. Lakini kitu cha tano, umepoteza utii na unyenyekevu kwa Mungu. Umepoteza utii na unyenyekevu. Unapokosa utii unaangamia. Unapokosa utii unashindwa kuinuliwa. Maana maandiko yanasema kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Kumbuka Sauli anaambiwa na Mungu baada ya kukiuka sheria ya Bwana na kufanya kile ambacho Mungu hakumtuma kufanya. Na wewe leo, je, yale unayoyafanya ni mtii, ni mnyenyekevu? Unafanya lile kusudi la Mungu au unafanya vitu kulingana na hisia zako, kulingana na mapenzi yako? Kumbuka Mungu anasema hekima ya dunia ni upumbavu, lakini hekima kutoka juu ndiyo itakayoweza kukuokoa. Lakini kitu cha sita, unaangalia movie na picha za kutisha, picha za kidunia, pornografia. Maisha yako hapa duniani, unapobadilisha movie unazoziangalia, picha unazosikiliza, miziki unazosikiliza, picha unazoziangalia, mambo unayoyafuatilia mitandaoni au kwenye ulimwengu wa kawaida, unapoacha tamaa za kutamani wanawake, kutamani wanaume, kutamani mali za watu wengine, kuwa mtu mwenye wivu, kuwa mtu mwenye chuki, kuwa mtu mwenye hasira, hasira za ovyo, unapoacha mitabia ya ajabu ajabu yote ukaipiga chini, hapo ndipo Mungu ataanza kukuinua. Hapo ndipo ndoto zako zitabadilika. Hapo ndipo mambo yako yataanza kustawi. Hapo ndipo utaanza kuwa nyota na mtu mkuu duniani. Kumbuka hapa duniani unahitaji kutembea katika ndoto na maono yenye kusudi la Mungu. Leo ukibadilisha fikra yako, unabadilisha maisha yako. Ukibadilisha kile unachokiona, utabadilisha future ya maisha yako. Usikubali kufa kama kivuli. Usikubali kuwa ni mtu mwenye ndoto mbaya. Anza Pendeza Mungu, anza kumpenda Roho Mtakatifu, anza kumpenda Bwana wetu Yesu, anza kujitoa kwake na kujimwaga bwa kwake bila maswali, na kupa uhakika imani yako hiyo itakufanya mtu mkuu, nyota hapa duniani.